Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninatamani nifanye nawe maombi walau mafupi tu, na jina la Bwana libarikiwe kwa maombi haya. Naamini kila mmoja yuko vyema kabisa, na tunaendelea kujifunza na kujifunza mengi zaidi katika grupu hili. Mungu awabariki sana, na Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kufuatilia na kujifunza mambo mengi zaidi katika grupu hili. Mungu akubariki sana, na wewe unanisikiliza na kunitazama wakati huu, wacha tu tuombe kwa pamoja na kumshukuru Mungu, tumwambie Bwana asante kwa neema yake ambayo amekuwa akiiachilia kwetu sisi katika siku zote, anzia mwaka jana na leo tuna mwaka mwingine. Hakika tunamshukuru Mungu na tunayo sababu ama kila sababu ya kumshukuru Mungu. Yeye ni Ebeneza na yeye ni mwaminifu. Tuendelee kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante kwa kuwa yeye anazidi kutenda na yeye anazidi kutuinua zaidi. Najua mpendwa, mambo mengi sana ambayo Bwana amefanya, mambo mengi sana Mungu amefanya juu yetu na juu yako pia na katika familia. Mengi sana Mungu amefanya, naamini ataendelea kufanya zaidi kwa kadri ya wewe utakavyozidi na kuendelea kuwa sawa na Mungu. Mungu akubariki sana, na twende tuombe kwa ufupi, na nimetamani niombe na wewe kwa ufupi sana juu ya maombi ya kushukuru, na neema ya Bwana iwe juu yetu sote. Baba Mungu, asante na kushukuru, maana wewe ni mwaminifu na ni mkuu Bwana. Asante kwa neema yako na kwa nguvu zako. Naliadhimisha jina lako Bwana kwa ajili ya mtu huyu. Asante Bwana kwa ajili ya nafsi hii na mwili huu. Asante kwa ajili ya roho hii. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mtu huyu. Nami Bwana ninaungana pamoja naye kukushukuru wewe uliye mwaminifu, tukisema asante e Bwana, umetupigania na kutuinua. Hata Bwana ulipoitwa mwaka jana ulisimama nasi, na hata huu mwaka ulipoitwa Bwana ni mwaka wa leo na ni mwaka huu Bwana umezidi kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru Mfalme kwa neema yako ya ajabu. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Ninalinua jina lako na kulitukuza Mfalme. Hakika wewe ni mwaminifu Bwana. Ninakutukuza na kusema Ebeneza ni wewe tu. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa nguvu zako Bwana. Umetulinda ukatuhifadhi hai. Hata mabaya yalipoachiliwa kwa ajili yetu Mfalme, ulituokoa Bwana. Ulituinua Bwana, ukatuepusha nayo. Hata yale yaliyoachiliwa Bwana yakafanyike sumu ndani ya miili yetu. E Mungu, damu yako ilizidi kusimama nasi. Damu yako Yesu Kristo ilizidi kuenenda ndani yetu. Tunaliadhimisha jina lako na kukutukuza Bwana, tukisema hakika wewe ni mwaminifu, tukisema hakika wewe unaweza Bwana. Tunaliinua jina lako Bwana, hakika wewe peke yako ni mwaminifu. Tunakutukuza Bwana kwa kutuimarisha. Umeifanya mifupa yetu kuwa imara, umeyafanya macho yetu Bwana kuwa imara, umetufanya Bwana kuwa na masikio imara, umetufanya Bwana kuwa na kinywa ambacho ni kizuri na kinywa chenye mamlaka, umetufanya kuwa na nguvu na uwezo Bwana ndani yetu. Bwana, hukuona ya kwamba ni namna ya mateso, ni namna ya maumivu makali kutubeba na kutuokoa katika msalaba wako. Tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa Mungu ulisimama pamoja nasi. Asante kwa kuwa Mungu ulimlinda mtu na ukampigania. Asante kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa ajili ya vile ambavyo ulimuinua katika kazi yake, ulimuinua kwenye masomo yake, ulimuinua kwenye afya yake, ulimuinua e Bwana mahala pa mwili wake, ukamponya Bwana pasina kipimo. Haukutudai gharama wala malipo yoyote Mfalme, bali uliachilia bure Bwana, na neema yako ikawa juu yetu. Tunakushukuru kwa mioyo yetu ya dhati Bwana, tukisema hakika wewe ni mwaminifu, tukisema hakika wewe unaweza Bwana. Tunalitukuza jina lako, tunaliadhimisha jina lako, tukisema hakika peke yako ni mwaminifu Bwana. Ninaungana na mtu huyu na Bwana pamoja na familia yake, tukisema ya kwamba hakika wewe ni mwaminifu, ulitulinda na kututunza Bwana, nasi tunasi neema yako e Mfalme, ukazidi kutuinua na kutulinda zaidi, ukazidi kutupigania na kutuinua zaidi Bwana. Tunahitaji neema yako kuwa juu yetu zaidi, tunahitaji uwezo wako na uwepo wako Bwana juu ya maisha yetu, maana peke yetu hatuwezi Bwana, kama ulivyotulinda na kutupigania Bwana mpaka hapa tulipo. E Mungu, tunasi neema yako Jehova, ukazidi kutulinda na kutuinua zaidi, ukazidi kutupigania Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Hakika Alfa Omega ni wewe Bwana, usiyeshindwa na lolote. Tulipolala sisi Wewe kulala Bwana. Tuliposinzia na kunyamaza, wewe Bwana ukusinzia wala ukunyamaza. Tuliposema tumechoka, wewe haujachoka Bwana. Tuliposema tumeshindwa, wewe haukushindwa Bwana, bali ulituinua na kutuneemesha Jehova. Ulitupa neema yako ya ushindi Bwana, tukayashinda Bwana yale yote na zaidi ya kushinda, ukatupa nguvu e Jehova. Asante Bwana, kwa maana ulimwinua Paulo naye akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hakika nasi tunanena vivyo hivyo Bwana, ya kwamba ulituinua, ya kwamba ulitupigania. Mtu huyu anayenisikiliza wakati huu Bwana, na ninayeshukuru pamoja naye, ninaachilia neema juu ya maisha yake. Ninaachilia neema kwenye kazi yake, ninaachilia neema Bwana ndani ya uzao wake. E Mungu, neno hili likasimame juu ya maisha yake. E Bwana, ukamlinde na kumpigania, na yale yote yaliyo magumu kwenye maisha yake ukampiganie Bwana. Nami ninaomba Bwana kwa ajili yake, na ninakuombea wewe unanisikiliza wakati huu. Yawezekana kuna mabaya na vifungo ambavyo vinakusumbua kile itwapo leo, lakini wacha neema ya Mungu itawale kwenye maisha yako. Wacha neema ya Mungu itawale kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu acha tu neema ya Mungu itawale juu yako. Hebu acha tu neema ya Mungu ifanye kazi juu ya maisha yako. Yawezekana kuna mambo ambayo yanakusumbua ndani ya mwili wako, kuna mambo yanakusumbua kwenye familia yako, kuna mambo yanakusumbua kwenye nyumba yako, kuna mambo yanakusumbua kwa ndugu zako, kuna mambo ambayo yanaleta shida ndiyo kwenye familia yako. Wacha Bwana akatende juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Wacha Bwana akatende na kutenda zaidi na kuzidi juu ya maisha yako. Ikiwa kuna mambo yaliyoshindikana kwenye maisha yako, ninakuombea siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, ukafanikiwe na jina la Bwana likatukuzwe ndani yako, na jina la Bwana likatawale juu ya maisha yako. Ninanena kwako wewe unanitazama wakati huu, ninanena kwako wewe unanisikiliza wakati huu, neema ya Bwana ikajae ndani yako, na jambo lililoshindikana hakika Mungu akaliachilie, hakika Mungu akaweke njia, hakika Mungu akafanye mpenyo, hakika Mungu akatengeneze nafasi, akakuweke panapo nafasi. Maana Daudi alipomwomba Bwana kwa wakati wa dhiki na shida yake, Biblia inasema ya kwamba Daudi alipomwomba Bwana, naye Bwana akamweka Daudi panapo nafasi. Nami natangaza nafasi ya uhai wako, natangaza nafasi ya kufanikiwa kwako, natangaza nafasi ya kuinuliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo maisha yako yakabadilike, kuanzia leo afya yako ikaponywe, kuanzia leo kawe hai kwa jina la Yesu. Yawezekana unasumbuka na masikio yako, yawezekana unasumbuka na macho, yawezekana unasumbuka na kipanda uso, yawezekana unasumbuka na kichwa chako, yawezekana unasumbuka na misuli, unasumbuka na mifupa. Wacha neema ya Bwana ikakae juu yako, wacha neema ya Bwana ikakae juu yako. Nalitamka neno hili kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikae juu yako. Natangaza kufunguliwa, ndio. Natangaza kuachwa huru kwako, natangaza kufaulu kwenye masomo yako, natangaza kufanikiwa kwako, natangaza kuvushwa kwako, natangaza kutawala kwako, natangaza kuinuliwa kwako, natangaza ndio kuvuka kwako. Yawezekana iko bahari iliyokaa mbele yako, yawezekana kuna ukuta ambao unaitwa Yeriko mbele yako, yawezekana kuna ukuta unaitwa magonjwa mbele yako, yawezekana kuna ukuta ambao unaitwa mapepo ndani yako. Wacha ubomoke jioni ya leo, wacha ubomoke siku ya leo katika jina la Yesu. Ninaubomoa ukuta huo kwa jina la Yesu. Yawezekana kuna bahari iko mbele yako, na hiyo bahari inaitwa mapepo, hiyo bahari inaitwa uvimbe, hiyo bahari inaitwa ugonjwa wa kifafa, hiyo bahari inaitwa kisukari, hiyo bahari inaitwa presha. Wacha ikanguke kwa jina la Yesu. Ninaachilia neno juu yako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Bwana anatawala ndani ya mifupa yako, Bwana anatawala ndani ndiyo jamii yako, Bwana anatawala ndani ya mifupa yako kwa jina la Yesu. Ninaona watu wanavuka, naona mtu mmoja anavuka, naona kuna watu wawili wanatawala, naona kuna watu watatu wanaponywa. Shida yako inaondoka, inaondoka, inaondoka. Yawezekana kuna mambo ya muda mrefu ambayo yanajirudia mara kwa mara ndani ya mwili wako, yanajirudia mara kwa mara kwenye familia yako, yanajirudia mara kwa mara ndani ya mwili wako. Wacha yakafutike leo kwa jina la Yesu. Wacha yakafutike leo kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Receive in the name of Jesus. Rabasikiribukaya rabasikiti. Pokea kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuinuliwa kwako. Naona unainuka, unainuka ndio. Naona unainuka ndio kwa jina la Yesu. Naona ndio kuna mambo yanaondoka ndani yako. Naona ule uzito unaondoka, na ninatangaza wale wote ambao wanakufuatilia kwenye maisha yako, wale wote Ambao wanafuatilia hatua zako, wale wote ambao wanafuatilia ndio masomo yako, wanafuatilia kizazi chako, wanafuatilia uzao wako, wanafuatilia kazi yako, wanafuatilia elimu yako, ninakwenda kuwaachilia ndio moto juu yao, ninakwenda kuachilia moto juu yao kwa jina la Yesu. Ninakata minyororo yao, ninawatenganisha na wewe kwa jina la Yesu. Maagano yote, makafara na madhabahu ambazo waliziachilia juu yako, ninakwenda kuachilia damu ya Yesu ikatembee na kuyatenga mbali makafara hayo, kuyavunjilia mbali madhabahu zao kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu itawale juu yako. Ninakuombea neema ya Bwana ikae juu yako. Ninakuombea neema ya Bwana itawale juu yako. Ninakuombea neema ya Bwana itawale juu ya maisha yako. Ninakuombea neema ya Bwana, pokea kwa jina la Yesu. Nakuombea neema ya Bwana, pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo natangaza siku iliyo njema, natangaza mwanzo ulio mwema katika jina la Yesu, na maisha yako yakabadilike, na hali yako ikawa ya tofauti, na kazi ya mikono yako ikabarikiwe, na hatua zako zikabarikiwe, ukainuliwe kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa maadui wanaokufuatilia wakuachie kwa jina la Yesu. Wamekamata hazina yako wakaiachie, wamekamata maisha yako wakayaachie katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo ninatangaza mwanzo mwema juu ya maisha yako, natangaza neema ya Bwana kuwa juu yako. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwako. Neema ya Bwana ikae juu ya maisha yako. Neema ya Bwana itawale juu ya maisha yako, na ninaamini kabisa ya kwamba Mungu amekwisha kukuvusha na kuna neema kubwa sana juu yako, na kuna namna ambavyo Mungu anakwenda kuachilia jambo kuu leo na kesho na kuendelea. Mungu anakwenda kufanya mambo makuu kwenye maisha yako, nami ninakuombea ukazidi kutawala, nami ninakuombea ukazidi kuinuliwa, nami ninakuombea ukazidi kuinuka zaidi katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Umeachilia Bwana uwepo huu na neno hili juu ya mtu huyu. Nimeshukuru pamoja naye e Bwana, wewe ni mwaminifu na ni mkuu Jehova. Asante kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa nguvu zako. Ninakutukuza kwa ajili ya mtu huyu, ninalinua jina lako kwa ajili ya mtu huyu. E Bwana, achilia kibali, achilia Bwana mpenyo, achilia nafasi, achilia kuvuka, achilia kutawala kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa maana wewe ni mwaminifu. Ninalinua jina lako na kulitukuza Mfalme, katika jina la Yesu. Na kila mwenye imani, wewe unanitazama wakati huu, unaamini ya kwamba una imani kuu ndani yako, sema amen kubwa, sema tu amen kubwa, sema tena amen kubwa, sema tu amen kubwa. Na Bwana akubariki na jina la Bwana liinuliwe. Kuanzia sasa, wacha tu mtu wa Mungu nikuache kwenye uwepo huu, na Mungu akaendelee kutawala kwenye maisha yako, na Mungu akubariki sana, na jina la Bwana libarikiwe. Amen.